Kila neno unalotamka waga linakuaga linaishi mpaka ukumbuke kulifuta. Usipolifuta linaishi. Sasa kitu chochote ambacho kinaishi ni roho, na ndio maana maandiko yanasema mtu atakuja kulipia hesabu ya maneno anayoyasema, manake maneno hayafutiki. Sasa kama neno ni roho, manake neno lako linaweza kwenda kuungana na roho ya mauti likaja. Mgonjwa yoyote ukikutana naye akasema, yani sijui kama nitapona, usipambane kumwombea, msaidie kwanza abadilishe maneno yake ya kinywa. Akiyabatilisha ndio muombee, usitumie nguvu zako. Aking'ang'ania kusema sijui kama nitapona, muongoze sala ya toba tu aende mbinguni, asiishi jehanamu, kwa sababu hatopona. Nakupa akili, hata kama unaona huwezi kabisa, yani unaona ndo huwezi, sema sitakufa bali nitaishi. Haina hasara kutamka. Usimsaidie adui mauti kupata uhalali. Siku hizi unafanikiwa. Wakufanikiwa nitakuwa mimi basi. Tupo tunazugazuga, tazugazuga kweli. Lazima uwe na attitude fulani za wokovu. Unyonge wa kujitamkia maneno ndio kimewakwamisha watu wanaishi maisha magumu sana.